Sasa namwita Injinia Ulenge, jiandae Vincent Mbogo, jiandae Dr. Alice Kaijage.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Nichukue fursa hii sasa kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayofanya kufuatilia shughuli za kila siku za serikali. Hakika anaitendea haki nafasi yake hii. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha anatuletea maendeleo wa Tanzania. Na hakika Mheshimiwa Rais wetu amedhihirisha upendo wake kwa Watanzania wote kwa kuanzisha wizara maalum ya wanawake, jinsia na makundi maalum. Hii inaonekana kabisa azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha anakwenda sambamba na malengo 17 maendeleo endelevu ya dunia ya kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma katika maendeleo endelevu. Mheshimiwa Naibu Spika, natambua kwamba serikali ilianzisha na kuunda tume ya sekretarieti ya ajira kwa mujibu wa kifungu cha 29(1) sura namba 298 iliipa mamlaka sekretarieti ya ajira iajiri kwa niaba ya serikali. Lakini sasa ili wizara hii mpya ambayo imeundwa iweze kufanya kazi na kuleta tija kwa makundi yale yaliyolengwa, wakiwemo waajiri wangu wanawake wa mkoa wa Tanga, ninaiomba sasa serikali na kuishauri serikali itoe kibali cha muda kwa wizara hii ili iweze kuajiri maafisa maendeleo jamii kata na afisa maendeleo jamii ya vijiji, kwa sababu ni wachache mno. Peke yake kuna upungufu wa 2322 maafisa maendeleo jamii kata kwenye ngazi ya kata, lakini maafisa maendeleo jamii wa mkoa kuna upungufu wa 2284 na maafisa maendeleo jamii ya wilaya kuna upungufu wa afisa maendeleo jamii 41. Niombe sasa serikali itoe kibali kwa mamlaka ya ajira za wilaya na za mkoa na hata ngazi ya wizara hii ili iweze kuajiri kwa muda, wizara hii mpya ikaweze kuleta tija kwa makundi yaliyolengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kuchangia ukurasa wa 10 mpaka wa 3, amini wa 10 mpaka 13 wa hotuba ya Mheshimiwa Rais ambao umeeleza mafanikio yaliyopatikana katika kutekeleza mpango na bajeti ya mwaka 21/22. Miongoni mwa mafanikio yaliyotajwa ni pamoja na kukamilika kwa kulipa fidia maeneo ya kipaumbele katika mradi wa bomba la mafuta linalotoka Hoima mpaka Uganda. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa taarifa zilizopo, miongoni mwa maeneo ya kipaumbele ni pamoja na eneo la Mkuza ambapo ndiyo bomba linalazwa mita 30 kwa maana ya 15 kutoka kila upande. Lakini mkoani Tanga takriban wananchi 100 hawajalipwa mpaka sasa kutoka mwaka 2018 Juni. Sasa mkisema kwamba mmewalipa maeneo ya kipaumbele, vipi wananchi hawa waliopisha eneo la Mkuza mpaka leo hawajalipwa? Tunaishauri serikali iwalipe wananchi hawa. Tangu Juni mwaka 2018 ni miaka 4 sasa wameyatoa maeneo yao na mpaka leo bado hawajalipwa. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kuna makampuni ambayo yalikuja tangu Julai mwaka 2019 kuchukua maeneo katika maeneo upande ule ambapo mradi utaelekea. Alikuja TPA, alikuja Nihan Gesi, amekuja Ngorongoro, amekuja Simba, lakini wengi wao pia hawajalipa. Kwa mfano Black Oil wamechukua hekta 200 hawajalipa mpaka sasa, na tathmini ilikwisha kufanyika. Lakini vile vile Ngorongoro hekta 100 hawajalipa mpaka sasa, na sasa hivi ni takriban miaka 4 inakwenda. Mnawaambia nini wananchi wale wa Tanga? Waendelee kukaa idle mpaka lini sasa? Niombe na kuishauri serikali iwahimize makampuni haya yaliyochukua maeneo kule mkoani Tanga kwa ajili ya bomba la mafuta wafanye hima na haraka kuhakikisha wananchi wale wanalipwa.
Haiwezekani, tumeshafanya tathmini na kila kitu. Leo unakuja kumwambia mnazi wake ulikuwa 50%, sasa hivi mnazi umefika 100%, umlipe kwa thamani ile 50%. Haiwezekani, lazima wa consider time value of money kwa sababu ni muda mrefu sasa umekwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nizungumze swala la elimu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwapa mabinti second chance ya kurudi mashuleni baada ya kujifungua. Na inaonekana kuna baadhi ya watu ni kama wanaona kitu kile hakiwezekani. Binafsi yangu nampongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa adhima yake hii. Hivi tujiulize katika taifa letu hili, sisi wanawake tulioolewa tumetoa second chance mara ngapi kwa waume zetu labda wanapotutenda? Au kina baba mmetoa second chance mara ngapi kwa wake zenu wanapowatenda? Inakuwaje binti aliyepata ujauzito asipewe second chance ya kurudi shuleni? Mimi nampongeza sana sana Mheshimiwa Rais, amejipanga vizuri kuhakikisha kwamba no one is left behind katika maendeleo endelevu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni mshauri sana Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali yetu kwamba ili sasa binti yule ayafikie malengo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayatamani, na nafikiri hii itakuwa legacy kubwa kwa Mheshimiwa Rais, ni kuhakikisha anajenga mabweni nchi nzima, kuwapunguzia watoto wanaotembea mwendo mrefu, na hapo katikati ndio wanapopata vishawishi na kughilibiwa, lakini pia kuwatengezea mazingira wezeshi ya kuweza kusoma kwa bidii. Naiomba sana serikali iweke legacy hii wakati huu wa Mheshimiwa Rais wetu mwanamama kabisa, kuhakikisha wajukuu zake na watoto wa kike wanapata mazingira mazuri wezeshi ya kusoma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongezea hapo, naomba niikumbushe sasa serikali ikamalizie bweni katika shule ya sekondari ya Mfundia kwenye kata ya Kerenge kule Korogwe vijijini. Bweni limeshajengwa lakini limekaa muda mrefu halijakamilika. Binafsi yangu nimekwenda kujitolea kupeleka milango katika bweni lile ili watoto wa kike waweze kusoma, lakini mazingira bado hayajakaa vizuri. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri husika ahakikishe bweni lile kwenye shule ile ya Mfundia Korogwe vijijini linakamilika na mabinti wetu waweze kusoma. Yaani mtu ukitembea kufika shule ya Mfundia, hakika mazingira is very conducive kwa kupiga buku, lakini mabinti wanakuwa wanahangaika, mazingira sio wezeshi. Niombe sana serikali ikamilishe jambo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niseme kwamba wakati tukimtazama Mheshimiwa Rais wetu jinsi ambavyo anapambana kwenda sambamba na dunia, kama mwenyewe alivyosema, kama unataka kwenda peke yako basi nenda, ukitaka kwenda mbali nenda pamoja, lakini ukitaka kwenda peke yako ina maana utakwenda haraka. Anaonyesha dhamira yake ya dhati kwenda na ulimwengu, lakini cha ajabu sera zetu za nchi hii baadhi zao bado ziko nyuma. Wakati tunafikiria au dunia inazungumza maendeleo endelevu 17, kuna sera bado ziko kwenye maendeleo ya milenia. Inasikitisha kwa kweli Mheshimiwa Naibu Spika. Niziombe zile wizara ambazo bado zina sera zilizopitwa na wakati zirekebishe sera zao. Yaani kuna wizara kila ukigugo inakuletea sera ya mwaka 2002. Kila ukigugo inakuletea sera ya mwaka 2002. Wakati tumeshatoka huko, sasa hivi tuko mwaka 2020. Tunaomba sana sera hizi ziboreshwe ili kwenda sambamba na mipango ya maendeleo endelevu kama ambavyo Mheshimiwa Rais anayatendea haki. Mheshimiwa Rais amefanya vizuri kwenye lengo namba 5 la maendeleo endelevu, lengo namba 10 la maendeleo endelevu, na hata alipokaa juzi na kutafuta maridhiano ametekeleza lengo namba 16 la maendeleo endelevu ya dunia. Inakuwaje sasa sera za ndani ya nchi mpaka leo nyingine ziko rasimu? Unakuwa na rasimu ya sera miaka 5, miaka 7, kwa nini zisikamilike ili kwenda sambamba na maono ya kidunia na maono ya Mheshimiwa Rais wetu? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niishie hapa, nashukuru sana.